Kupoteza dhidi ya Karim Mandonga siku ya leo.
Nashukuru.
Ilikuwa pambano la namna gani? Mwanzoni unaambiwa unakwenda kukutana na Karim Mandonga, kitu gani kilikujia akilini kwanza?
Uso bondia mamembeba tu wa majaji amembeba kwa sababu yeye amescore round mbili, mimi nikascore round mbili. Mimi nimescore round ya kwanza nikascore na round ya nne. Na yeye amescore round ya pili na round ya tatu. Lakini hii picha nilishaiona mimi tangu jana. Nilishaiona. Kwa sababu jana ilikuwa na round 6 ikavunja. Jana wenyewe amenipiga ngumi mbele ya waandishi wa habari. Wamekaa kimya wala hakuna authority ilichukuliwa. Kwa hiyo nilijua kabisa linachofuata hapa, nikimaliza naye round huyu lazima alikuwa apewe. Kitu ambacho nilikuwa nalitambua hilo.
Wewe umeona Mandonga amebebwa.
Kabeba kwa nani ambaye hajaona? Na mimi nilitambua kama akimaliza round, nikimaliza naye round lazima apewe. Ndio maana nilikuwa
Alibaba, umepoteza pambano siku hii ya leo, pengine unadhani sababu ni ipi?
Umezungumzia.
hamna cha sababu nini, bahati ya mkenge wake tu kaokota jembe kwenye dodo basi kapewa. Viongozi wa ngumi wanambeba huyu.
Umepoteza na ulikuwa unaonekana kabisa umedondoka takribani mara mbili, mashabiki wameona, ile ilikuwa ina maana gani?
Hapana, tuna kanuni za ngumi zinasemaje? Ukidondoka chini brother, lazima uhesabiwe. Ndio maana mimi nimedondoka mara tatu, referee kanihesabia mara moja, mara mbili hajanihesabia. Kwa nini? Kwa sababu amenisukuma.
Alibaba, uliwahi kupigana dhidi ya Matumla ambaye ni mkongwe. Kitu gani ambacho kilifanya mpaka sasa hivi uendelee kuwa bora zaidi, kwa sababu umezungumza round ambazo ameweka na Mandonga?
Ni fitness, mazoezi. Ni mazoezi. Niko vizuri kwa mazoezi, ndio maana unaona mpaka leo na miaka, unaona mpaka sasa hivi na miaka 47 bado napigana na vijana wadogo na nawapiga.
Kila siku bado unafanya mazoezi. Ushawahi kucheza dhidi pia ya Thomas ambaye ni marehemu. Vipi hapo zamani na sasa hivi?
Game inavyozidi kuwa inazidi kubadilika, umri nao unavyozidi songa. Lakini anakuja saa nyingine anaweza kuja kijana miaka 23 hapa na anampiga. Nimempiga kijana mmoja Tanga pale Dar es Salaam miaka 24, lakini nakumaliza round 6.
Kwa vitu vimebadilika kutoka zamani mpaka sasa kwenye ngumi.
Ni fitness, yani kijai kikubwa yale mazoezi. Kama kufanya mazoezi vizuri ukifika uwanjani lazima utaadhibiwa.
Sasa hivi ngumi zinapewa kipaumbele sana. Hii ni fursa nyingine kwa umri umeenda kidogo.
Umri nao umefika mwisho. Kwa bado na pia nahitaji kuonyesha wale vijana wa miaka 24, 23 kwamba sisi ni kwa nini huyu jamaa mpaka sasa hivi anacheza ngumi. Nao pia wajifunze. Kama wewe na miaka 24 kama kina Mwakinyo, anajiuliza anaweza kufika miaka 45, 47 anapigana ngumi.
Kama hivi ambavyo umeweza kuona leo.
Ndio.
Umepoteza dhidi ya Mandonga, pengine ikitokea mechi ya marudiano upo tayari kurudiana naye?
Mimi hata kesho anipe.
Hata kesho unamtoka Mandonga.
Hata kesho anipe brother. Huyu sio bondia. Huyu kapewa tu game, hata kesho mimi anipe, hata kesho kutwa anipe narudia naye.
Unarudiana naye. Uko tayari. Zungumza na mashabiki wako basi.
Na mashabiki wangu mimi wanaelewa kazi yangu, mimi wanajua, wala sihitaji haja ya kuzungumza nao. Ndio maana wao wamefunga safari kutoka Moshi wamekuja huku. Wanajua kabisa Alibaba ni nani na wanakwenda kufanya kitu gani.
Alibaba,
Hii imenichafua sana kumpa jamaa game.
pambano hili pia ulikuwa unazungumza kwamba tarehe 26 Januari una game dhidi ya Mpoland na ulisema kama ukipoteza hutapigana. Vipi mipango?
Hii sio kupoteza, hii miundombinu hii. Hii sio kupoteza brother.
Wewe pambano dhidi ya Mpoland liko pale pale.
Liko pale pale. Nilikuwa kuingia kambini hapa na wiki zangu kama wiki 4 za kutrain.
Ilichukua muda gani kufanya maandalizi dhidi ya Mandonga?
Mimi nilifanya mazoezi kama wiki 5 tu.
Kitano.
Zikiwa zinatosha. Kwa mtu ambaye anajitunza, wiki 5 zinakutosha kabisa kutengeneza fitness yote na ukamaliza. Nashukuru.